Unaitwa nani?
Angel.
Angel. Okay. Angel unatokea wapi? Unatokea Dar es Salaam. Kwa siku ya leo hapa ni mara yako ya kwanza kufika. Ni mara yako ya kwanza. Kuna mtu yote unafahamiana naye hapa?
Hapana.
Hakuna mtu yote unafahamiana naye.
Mm.
Okay, kwa ni mara yako ya kwanza.
Mm.
Piga makofi kwa ajili ya Angel. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Angel. Okay. Angel, wewe jambo la kwanza naliona kwako una maisha ya kukataliwa.
Ni kweli.
Ongeza tena makofi. Tena katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sema amen. Angel, umekuwa ni mtu ambaye unakataliwa. Na kuna wakati umekuwa ukiwaza hii dunia nilikuja ili iweje. Naona ukijiuliza hivyo kwamba nilikuja ili iweje. Kama napita kwenye maisha ya kukataliwa, sasa mwisho wangu ni nini?
Ni kweli kabisa, yani imefikia hadi mahali nasema basi imetosha, yani ni bora tu niondoke katika.
Imefikia mahali anasema bora nife. Kwa nini ninakataliwa? Kumbuka huyu amefika hapa, anatokea Dar es Salaam, mimi ndo nakutana naye mara ya kwanza. Si ndio? Ametokea Dar es Salaam. Wewe wanaume hawakai na wewe.
Yani ni kweli. Na kuna wengine wamepata hadi ajali wengi tu. Disturbance nyingi tu.
Twende vizuri Angel. Manake unapoingia kwenye mahusiano na mtu, ghafla inatokea anapata ajali.
Yani kila tunapofikia malengo kwamba tupo kwenye uchumba, kwa hiyo tunapofikia malengo kwamba sasa tunaenda kuishi wote kwa pamoja, ndipo pale wanapopata ajali.
Ndio. Okay. Hii hali imekutokea mara ngapi? Yaani inakuwa hivyo.
Hii hali ni kama ndani ya miaka 3.
Miaka mitatu unapitia hiyo hali.
Yes.
Jamani, hivi unaona mateso sasa ambayo tunazungumza watu wanayo.
Na wa mwisho kabisa ambaye amenifanya mpaka nikakata tamaa, yeye ni mchungaji yupo Kahama.
Ni mchungaji.
Yes.
Yaani imekuwaje kuwaje?
Ilikuwa kwamba tuoane tuishi wote kwa pamoja. Kwa hiyo siku nimetangazwa uchumba kanisani, tunashuka tu hivi kanisani, akanikataa.
Piga makofi kwa Yesu. Kumbuka nimemnyanyua, nimemwambia wewe unakataliwa. Rudi mwanzo wa sentensi yangu. Rudi mwanzo wa nini? Wa sentensi yangu kwamba wewe unakataliwa. Sasa fikiria wamechumbiana. Tena ni mpako mafuta wa nani? Wa Bwana. Unasema unashuka tu wapi? Kwenye gari au kwenye nini?
Tunashuka tu kwenye madhabahu na maliza kutangazwa uchumba mara ya kwanza nikakataliwa.
Yaani mnashuka kwenye madhabahu kama hapa ti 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 ti, jamaa akaukataa. Haleluya. Haleluya. Nyuma ya tatizo kama huyu lipo, ni haki yake aolewe, ni haki yake awe na familia. Nini kinachofanya awe mtu wa kukataliwa? Kumbuka nimeenda kwamba wewe ni mtu unayekataliwa. Tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu. Sasa mtu kama huyu, manake kama Mungu aingilii swala lake, anajua mpango wa Mungu asijue, mpango wa Mungu apate msaada, na msaada hiyo ndio huu. Kwa sababu anaanza kushangaa, mbona huyu mchungaji sijamwambia mambo yangu, anayajua? Na mimi nimekwenda kwenye pointi kwamba wewe unakataliwa, mpaka mtu anatoa machozi. Hii ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 12 huu 2024 ambao tunaaga.
Yes. Ndio.
Unaona sasa amesikia kupitia Ijumaa. Hebu fikiria kama mimi ningeona hela hii yote tunapeleka redioni ya nini? Huyu mtu ajimalize, ajiue. Hiyo dhambi ni kwa nani? Na Mungu anakuambia nenda. Nimepata wakati mgumu sana kwamba siku zote redioni, nenda. Hebu fikiria huyu ana mikakati hiyo, amesikia Ijumaa. Mimi acha nihubiri, nimhubiri Yesu. Acha nimhubiri Yesu. Furaha yangu ni kuona mtu kama huyu. Hebu fikiria mtu anatoka machozi, ana mipango kama hiyo ya kuweza kujimaliza. Lakini Bwana anafanyaje? Anampigania. Kwa hiyo wewe umekuja unatamani uzungumze na mchungaji na mtumishi, na umepata bahati hiyo kabisa, yani moja kwa moja Roho Mtakatifu anaanza kufunua ya kwako.
Yes. Yes, ila sasa baada ya kushangaa nilipofika tu uwanja huu, nikana nasikia kama kuna kitu kinaniambia kwamba usiseme.
Yaani usiseme.
Usiseme. Kama ni Mungu atakuhudumia mwenyewe.
Ongeza makofi tena. Hii ndio naipenda. Yaani usiseme, kama ni Mungu Akuhudumie. Amesikia. Umeelewa vizuri? Na Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu amemchukua yeye kama alivyo na akaanza kuzungumza habari zake. Sasa unamwona huyo Mungu. Mimi namuona kuna mtu anaitwa Jackson. Jackson ni miongoni mwa watu ambao umewahi, yani kati ya watu ambao umewahi kuwa na mahusiano nao wewe, huyu mtu amekuwa ni rafiki ya hao miongoni mwao. Na naona kwamba huyu Jackson alitumika pia kushauri yule ambaye mtu ulikuwa naye kwenye mahusiano kwamba huyu mtu hafai. Sasa kwa nini Mungu ananyonyesha hicho kitu? Wewe pia kila unapopiga hatua mara nyingi pia sio yule mtu ambaye umekubaliana nao, ila kuna watu wanaoinuka nyuma kumwambia huyu mtu umekosea.
Ni kweli.
Ongeza makofi tena. Unaona sasa huyu Bosco tunatolea mfano. Labda Bosco akaa mchumba wa nani? Angel. Sasa hawa wanaendelea vizuri. Kinachotokea ili huyu aachwe, huwa wanatokea watu wanaenda kwa Bosco, wanamwambia bwana umekosea, achana pale. Moja kati ya vitu vingi ambavyo vinamwandama huyu, kuna watu wanakuwa wanaibuka kwenye maeneo ambayo yeye anatakiwa apige hatua, wanaenda wanaharibu. Yaani kwenye maisha yake kuna vitu vingi sana vimeharibiwa na watu, wanaenda wanamuharibia, wanaambia hapana, huyu mtu hafai. Ndio kitu ambacho nakisikia. Ndio maana Mungu akaniambia jina Jackson. Then inajaribu kufuatia, Mungu ananiambia iko hivi kwa habari ya Jackson. Sasa tamuuliza kwamba mimi naona watu wanainuka wanakuwa wanaharibu yale ambayo yanakuwa ni ya kwake, ni haki yake, anaharibiwa. Okay? Karibu utatuambia. Ni kweli. Kwa mfano?
Yes. Kwa mfano kama mwanaume ambaye wa kwanza kabisa nilikuwa nimefunga naye ndoa, waliinuka wazazi.
Ndio. Waliinuka wazazi.
Yes. Wakasema kwamba mimi naharibu vitu vyao. Kwa hiyo ikabidi tuingie katika mapambano ya kiroho.
Ndio.
Na ilifikia stage katika ile mapambano, wao wakajua kwamba nimefanikiwa kwa sababu nililishwa sumu.
Ulishwa sumu.
Yes, wakajua nimekufa. Kwa hiyo nikawa nimepelekwa hospitali, wakasema mnatutia maiti, peleka mortuary.
Ndio.
Kwa hiyo wakati ninapelekwa mortuary, nikapata neema ya kurudi tena duniani. Wao ndo wakawa wamekufa wenyewe wote.
Wakafa wao. Haleluya. Sema leo kila mchawi wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu, wa maisha yangu, kama amechimba shimo, shimo hilo adumbukie yeye, mimi nitabaki naishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa unaona ninachokisema kwamba wanaibuka watu wanaharibu maisha yake. Ndicho ambacho kinatendeka. Naye amesema ndoa yake ya kwanza wameibuka ikaharibika. Ndicho ambacho nakiona. Haleluya.
Huyo alikuwa ni engineer mawasiliano.
Alikuwa ni engineer wa mawasiliano.
Yes. Ila nilibahatika kupata mtoto mmoja.
Ndio.
Wa kwanza alifia tumboni. Na huyo ilikuwa nichukue, ila nilishughulikiwa Temeke pale, kiumbe kile kikawa kimetoka, nikabaki salama.
Ndio.
Sasa kilichokuja kufuata ndio hiyo, na kila mwanaume ninayempata tunaingia kwenye process vizuri tu, ila sasa ndo hatufiki mwisho.
Ndio. Ndio.
Ndio hao wengine wanapata ajali, wanavunjika miguu, mara wengine hivi, yani mara mbavu, yani walivunjika karibia kama watu watatu hivi.
Ndio.
Akiwemo na mchungaji mwingine tena ambaye ni wa TAG, yeye yupo Ruvuma. Naye tulikuwa naye pia kwenye uchumba. Baada ya kuwa sasa kwamba tunaelekea na yeye kwenye hatima nzuri, alafu pia kama niambia kwamba nataka nikupe mashamba, nilikuwa na fedha kidogo. Akaniambia nataka nikupe mashamba ekari 4 ulime alizeti.
Ndio.
Nikamwambia nipigie hesabu, akanipigia hesabu karibia kama kwenye 700,000 hivi. Baada ya kuwa nimeituma zile hela zote, amezipokea, mazao yamelimwa, amefikia kwenye stage fulani hivi mzuri tu ya kustawi.
Ndio.
Jua lilikotokea tujui, likawaka jua kali sana, mashamba yote yakaunguzwa.
Ndio.
Baada ya mashamba kuunguzwa yote, siku hiyo ananipigia simu ananiambia kwamba tunataka tununue mashine tujaribu kuokoa hizi mashamba. Kitendo tu cha mimi kutoa machozi tu nikalia, alienda akapata ajali akavunjika miguu yote.
Haleluya. Sasa jameni, unaona huyu mama anachokipitia. Kila anayeingia naye aiza apate ajali. Nyuma yake kuna nini? Huwezi kusema hapa kuna Mungu. Wengine ni watumishi wa Mungu.
Anavunjika miguu kama hivyo. Manake uchawi upo. Manake huyu mwanamke lazima wachawi walioshika maisha kwake wamwachie ili awe salama na maisha yaende. Sasa ndio maana nikakwambia hivi, hakuna ujumbe ambao Mungu anawachia hajakusudia. Mmoja kati ya watu ambao wamekusudiwa ni huyu, kwa sababu unaanza kuona ni uchawi kabisa uliopo kwenye maisha ya mtu, unaambatana naye. Dalili za uchawi ambao upo ndani ya mtu kwamba amefungwa aharibikiwe kwenye chochote. Naomba ukae uniambie Jackson ni nani?
Yaani mimi ninayemkumbuka ni Jackson mmoja tu ambaye ni mchungaji, lakini kwangu yeye ni kama baba.
Kama baba.
Ila katika watu walionichumbia siwezi kukumbuka kwa sababu mimi nimeanza kuikiwa booking ya kuchumbiwa bado niko primary. Kwani ni wengi sana.
Booking ya kuchumbiwa tangu ukiwa baba. Yaani amechumbiwa mpaka akumbuki wachumba wale kumchumbia. Huyu Jackson yuko wapi? Mbani baba.
Yupo, alikuwa Dar es Salaam lakini yupo Kigoma.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Nitaomba juu yako.